It's all about Diamond Platnumz UK and USA tour. Kaa pamoja na mimi kwenye Foevah Dee Channel nikuletee fashion styles, clothing styles zote za Diamond Platnumz while akiwa huko USA. Sasa hapa tumekuja na all black ambayo amevaa huko USA Diamond Platnumz akionekana kwenye mitaa hiyo hapo akiwa ana shine kama hivyo ambavyo jina lake linasema Diamond Platnumz. So all black wide leg pants ni hii hapo na t-shirt nyeusi na scarf fulani hivi yenye culture kama ya Kimasai hivi. Yes, very very classic kama ambavyo unamuona Jux akiwa kwa nyuma pale wakiwa wana disturb mitaa ya USA. Mambo haya. So baada ya hii hapa tumzungumzie Diamond kama Diamond, mtu ambaye anapenda bling bling, anapenda diamonds, anapenda madini kwa kifupi, shingoni anapenda kuyajaza, mikononi mavieni vieni nini, kitu ambacho kimekuwa kikileta trend kwa vijana pia wakiiga style hii hapa ya Diamond Platnumz. So huko USA pia akiendelea kuonyesha madini yake mbalimbali hapo mikononi. Lakini style ya hii hapa mabwanga, masuruali fulani makubwa makubwa, baggy pants, ikiwa ndiyo imemkolea vibaya mno hapa, akiwa na white t-shirt, akiwa na black wide leg hair, lakini hapa akiwa na fur styles, na kichwani anapenda sana kuziba kichwa siku hizi. Diamond Platnumz anakuwa na hizi durag kichwani au utamkuta ana cap. Kitu kikubwa kabisa ambacho amekifanya huko USA ni kushirikishwa kwenye hili tangazo la Adidas na Willy Chavarria huko New York, ambapo ameonekana akifanya hiyo shoot kubwa kabisa na watu wakimpongeza, na sisi wa Tanzania tukisema Tanzania to the world. Yes, tunajivunia sana our Simba la Masimba Dangote akiwa huko USA. Adidas x Willy Chavarria, congratulations Diamond Platnumz. Na hii ni outfit nyingine ambayo imezua mijadala mikubwa sana, ambapo Diamond ametumia zaidi ya milioni 600 za Kitanzania kuweka hii look hapa ambayo unaitazama. Na hiyo sio tu maigizo, lakini ni hali halisi kiasi kwamba ametangazwa kuwa mwanamuziki kutoka barani Afrika ambaye anatupia vitu vya bei mbaya kweli kweli, ambapo miwani unavyoiona ni dola 600, hiyo ni Prada, hiyo balaclava ni dola 200, hiyo jacket ambayo unaiona ni dola 6,000, dola 250 hiyo chain, kiatu cha dola 1995, almost dola 2,000, yani pants ni dola 2,000, mkanda dola 500 kutoka Balenciaga, na hizo chain hapo ni dola 3,000. Kwa hiyo jumla ilikuwa kama ni dola 200,000 na kitu hivi, ambapo outfit nzima ukiileta kwenye pesa za kibongo bongo ni almost dola ni milioni 600 za Kitanzania, ni 600 na ushie wake mwingi tu. So huyo ndio bwana Diamond Platnumz, na hiyo ni USA. Hapa ni USA akiendelea kudisturb mitaa hiyo hapo, akiendelea kuonyesha his sense of fashion na mambo kama hayo. Hela inatumika na pesa inatumika, mwanaume akijibrand mitaa ya USA huko, akiendelea kufanya outfit tofauti tofauti, lakini pia akiendelea kuomba collaborations mbalimbali kwenye mziki wake na kuendelea kujitambulisha kama yeye ndiyo Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Afrika. So haya, style mbalimbali za Diamond Platnumz zimetawaliwa na mabwanga, yani masuruali makubwa makubwa hivi, baggy pants, hizo ndizo ambazo anapenda. So hongera kwake. Hii ni UK tour ambapo wananchi wa huku bwana wamefurahishwa sana kumuona Diamond Platnumz, na kelele za shangwe ndio hizo ambazo unazisikia. Raha sio raha. Watanzania tunaendelea kuweza na tunaendelea kuonekana kwenye ramani kupitia sekta mbalimbali za mipira, za muziki kama unavyoona, na hatimaye fashion yetu pia itajulikana tu huko duniani. So huyo ni Diamond Platnumz, ambapo pengine Watanzania wanaoishi UK, wa Kenya, wa Afrika kwa ujumla na watu wengine wote ambao wanaishi huko mitaa ya London wakiendelea kumshangilia Diamond Platnumz. So tumpongeze, na hiyo ndio styles na fashion mbalimbali ambayo ameionyesha so far huko USA na UK. Niambie ipi wewe ambayo imekuvutia, lakini pia usiache kusubscribe, kulike na kucomment.